Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ndani ya mwezi wa Ramadhani 2025. Aya yetu bado ni ile ile, aya 23 katika Suratul Isra. Inasomekaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Hiyo ndiyo aya yetu, bado tunaogelea. Jana tulikuwa katika wala tanharhuma, tukaona mambo mawili. La kwanza ni tafsiri au tarjama ya neno hilo wala tanharhuma, ambao Kiswahili chake tuliona maana yake nini. Ya kwanza,
Usiwafokee,
Usiwafokee, usiwakemee,
ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mwisho.
usiwakemee, usiwakaripie, usiwasute, usiwawekee kinyongo.
Na tukaona jana sababu ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ameanza kutukataza baadhi ya vitu tusifanye. Kwenye aya hiyo hiyo baadaye atakuja kutuamrisha baadhi ya vitu tufanye. Tukaona hilo linaitwaje na sababu zake ni zipi?
Riayatu lihalihima.
Riayatu lihalihima. Leo tutakaa hapo hapo wala tanharhuma, lakini tunachosoma leo tutasoma al-af'alu allati tushiru ila al-intiharu al-intiharu al-af'alu allati tashiru ila al-intiharu. Nilishafafanua kwamba vipo vitendo ambavyo huwa vinachukua nafasi ya maneno, na kwenye kitabu ambacho nimewaomba mkitoe kopi kwa wale ambao watataka niwarushie, As-Sulukul Ijtimaiyu fil Islami cha Sheikh Hasani Ayubi, ndani ya kitabu hicho pia kunaeleza ishara hupata ikachukua sehemu ya neno ndani ya kitabu hicho hicho.
Soma kuanzia huququl walidaini ala alawladi. Ukifunua hapo hiyo peji uteremke nayo, utakuta mahala panakuambia vipo vitendo vikifanywa vinasimama sehemu ya kusema. Tulishatoa aya tukatoa na mifano, nilikuwa leo tunasisitiza. Mungu anasema wala tanharhuma, kama tulivyoona, unaweza kuwa usimwambie mzazi wako, lakini huwa wanasema kutake action. Unaweza ukawa umetake action, ile action yako ikaashiria kwamba umemtumia ujumbe fulani. Vitendo ambavyo vinaashiria kwenye kukemea, al-af'alu lati tashiru ila al-intihari, vitendo ambavyo vinaashiria kwenye kukemea. Hapa nimeleta 13, viko vingi mambo ambayo ukiyafanya unahesabika umemkemea mzazi wako. La kwanza, man'u shay'i ash-shay'i, man'u shay'i, man'u shay'i ni kufanyaje?
Kuzuia kitu.
Kuziwia kitu. Nani anaweza katupa mfano? Shakasa.
Kama tulivyosema, labda kumzuilia kuoa au kuolewa.
Mzazi wako anataka kuoa, mama yako anataka kuolewa, we ukatia mikingano, umemkemea. Mfano uko wazi kabisa. Na wazazi, watoto tuko hivyo kwa wazazi. Mimi umri wangu sio kwa watoto wangu, mimi watoto wangu walinisapoti kuoa kwa umri wangu huu, hata kwa umri wa Sheikh Omar yuko hapa, na Sheikh Omar ana wake wawili, kaka Ibrahim yuko pale, watoto wanataka kuleta mizengo mizengo, wakati mzee mkanda unafunga.
Mashaallah.
Mkanda haukwami ukiingiza kwenye zile nani, haukwami, unapita. Manu shay'i, kumziwilia mzazi wako kitu cha halali. Nilisema jana mfano kwa swali lililoulizwa, je, mzazi wako akitaka kuuza nyumba ukataa? Kuuza nyumba mzazi sio jambo la mzazi wako. Labda awe na nyumba mbili tatu, lakini ana nyumba moja, ana nyumba mbili ambazo anatumia kuwasomeshea watoto, haruhusiwi kuuza. Tunazungumzia ni hivi. Lakini nitoa mfano huko, mzazi akiwa anakuchapa ukawa unazuia fimbo, ile ni kumkemea. Mwache akutandike tu, afadhali uiname apige hivi. Manu shay. Na pia huwa tunawazuia baba, bwana uone hata kuna wageni hapa, baba kufoka foka tu, uone hata kama una wageni bwana. Tuwe makini sana. Nilizungumza ile aya, kiyama utafika utasema mali hadha la
يغادر صغيرة ولا كبيرة.
utasangaa kuona daftari unapewa, ulimkemea mzazi wako kwa hili. Mungu, hata hili kitabu hiki kimeandika. Ndiyo, ndiyo. Na hiyo aya walikuwa wakisoma baadhi ya wacha Mungu wanalia kweli, wawajadu maamilu hadira, utakuta kila ulichokifanya hiki hapa. Sasa mzazi bana, la, ni ngumu sana kusimama naye kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, ni ngumu sana. Kwa hiyo tuangalie haya mambo ya kuzuia zuia. Una gari, una nyumba nzuri, lakini baba yako anapenda chumba fulani ndio kina hewa, wewe unajisikia vibaya. Baba, ungekaa tu hicho chumba, kwani hata hiki kizuri babangu, kizuri. Kile kina hewa zaidi kile, lakini Baba anakaa tu kwa kinyongo. Baba yako anaweza akatamani nguo uliyoivaa. Mpe. Hata kama ni ya gharama namna gani. Baba anaweza hakukwambia nipe hiyo nguo, akwambia alhamdulillah mwanangu, oh nguo hii imekupendeza sana. Mzawadie babako. Kama nguo imekupendeza sana, mzawadie naye afanyeje?
Pendezi.
Manu shay. Na iko mifano mingi. Tunawaziwa mpaka watoto. Bwana niletee mjukuu wangu. Baba unajua nataka kwenda kuwapimisha nguo. Hiyo sio sababu ya msingi. Hii ni mifano, lakini ukikaa mwenyewe ufafanue sana. Katibu ananipigia simu anasema hatutoki shekhe, ngumu hii. Ya pili, almughaladhatu. Almughaladhatu. Kuna dhoe pale sio badi. Almughaladhatu. Almughaladhatu. Kuweka uzito. Kuweka uzito. Kuweka uzito. Kuna ile msanii anaimba mwanangu mwanangu utaoa lini? Mwanangu utaoa lini? Alafu anamwambia bado nipo nipo kwanza.
Bado nipo nipo.
Almughaladha, kutia uzito kwenye jambo ambalo mzazi wako anataka ulifanye. 83, sina kazi. Sina kazi. Inatoka amri sasa, ustadhi, tunataka tule ubwabwa bwana. Sina kazi. Nafanyaje hapo, Sheikh Habib? Mbona una hujaelewa? Wazazi wanasema tunataka tule ubwabwa. Simeelewa maana yake?
Naam.
Sina kazi. Ndio naambia mzee wako, sasa singesubiri mzee angekaa nikapata hata ajira ya kujishikiza. Naishi kwa mtu, kitanda cha mtu, shuka ya mtu. Nina suruali hazizidi 6. Sina shuka. Jamani tuangalie hapa kwa wazazi imekaa vibaya hii. Kaambia naam, niko tayari. Chagua binti yoyote. Chagua, nikachagua. Akasema hapo hapana. Akasema basi nichagulieni. Wananiambia unamfahamu mke wa fulani, mdogo wake. Simjui. Simjui wala sijamuona. Iko hivyo sheikh. Al-mughaladha. Lakini naoa, alhamdulillah rabbil alamin, sina kazi, nakaa na mke wangu miezi 5, napata kazi, mshahara shilingi 20,000. Nakula bure, nalala bure, maji bure, umeme bure, usafiri bure, matibabu bure. Ndio iko hivyo. Napenda kujitolea mifano mimi. Sio kwamba eti nilikuwa na watii wazazi, na mimi nilikuwa nimeporoka kwenye mambo mengi, kuna mambo mengi nimebango sana. Lakini tupeane mifano kama vijana. Wakati huo bado kijana, nacheza mpira tu wakati huo, tena naupiga kweli.
Kocha kakusikia.
Kocha kanisikia. Mughaladha, usitie uzito kwenye jambo ambalo mzazi wako analitaka, usimtilie uzito. Mzazi anataka hivi. Kuna mzuzu hapa, kuna ndizi mzuzu upo, lakini baba naona wewe ungekula hii alafu baadaye tutakufanyia. Nani anakuambia hiyo?
Tafuta mzuzu. Sitaambie ungekula kwanza hii baadaye tutafuta, hakuna kutia uzito. Ismaili alayhi salam anaambia babake kizingiti kibovu hiki. Alifanya uzito, alifanya wepesi? Wepesi tu. Kuna kuzunguka. Ya tatu, rafu sauti. Rafu sauti. Rafu sauti. Kufanyaje?
Inua sauti.
Kufanyaje?
Inua sauti.
Kuinua sauti ni kuwakemea wazee. Ni kuwakemea. Haipaswi sauti ya mtoto iwe juu ya sauti ya mzazi. Haipaswi. Sauti ya chini. Zungumza na mzazi wako kwa sauti ya chini. Na hata kama ni maumbile yako, sauti yako weka chini. Kuinua sauti, hata kama mgombani, ile kuinua sauti wanachuoni wamechukua kwamba ni tutakuja kuona hicho kisa tukifika kule wa qul lahuma qawlan karima, tutakuja kuiona inaingia pia na hii sinui masauti. Tunaingia ngapi?
Ya nne.
La yunadihima, la yunadihima, la yunadihima biasmaihima, biasmaihima, la yunadihima biasmaihima, la yunadihima biasmaihima. Asifanyaje?
Asiwaite kwa majina yao.
Asiwaite wazazi wake kwa majina yao. Asiwaite wazazi wake kwa majina yao, hata kama tanguliza mzee, hata kama tanguliza mzee. Sheikh Ahmad anasema mzee Hussein, kosa. Sema, unasemaje?
Baba.
Babangu. Sio baba. Sio baba. Baba yangu. Na kama mtu anakuuliza baba yako anaitwa nani, lazima uanze kusema baba yangu, alafu ndio usikate tu Juma. Hapa umewakemea wazazi wako, umewafanya kama wazazi wako ni sawasawa na mwanao tu. Watoto tunaweza majina, mwita tu Omar, Amina. Pamoja na kwamba mimi siwaiti watoto wangu baadhi hivyo, kwa sababu nimewapa majina ya wazazi wangu na nimewapa majina ya wakwe zangu. Kwa namuita mama mkwe, mama mkubwa, bibi. Kuna mtoto na jina bibi yangu hivyo. Na tukiita hivyo wanajua tu, nikiita bibi yuko wapi, wanajua ni fulani. Mama mkubwa yuko wapi, wanajua ni fulani. Hawaniulizi mama mkubwa ndo nani? Mimi na mtoto nimempa jina mkwe wangu, namuita mkwe, mkwe tu. Kwa sababu kule Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema ameumba ukwe, ukwe una thamani pia. Kwa hiyo la yunadihima bi asmaihima, asiwaite mtoto wazazi wake kwa majina yao, ni kosa. Na ndiyo maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatumwiti kwa jina. Tukimwita kwa jina lazima aseme sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah. Hivyo lazima kuwe na sifa. Kwa hiyo baba yangu fulani, mama yangu fulani, baba unaniuliza baba asema baba yangu.
Naam.
Na tumeanguka sana tu. Kuna watu ni kama mchezo tu. Nilikwenda hapa juzi juzi hapa sehemu fulani, wanamuita baba yao kwa jina lake kabisa. Vipi? Haya ndio huwa anapenda. Nikamwambia shikeni adabu nyinyi. Ya ngapi tunaingia?
Tano.
Wala yukanihima, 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 wala yukanihima, na wala asiwaite kwa jina la AKA, na wala asiwape AKA. Sinajulikana hiyo? Au amjue shaka AKA nini? Dingi, Mtata. Mtata yupo ndani. Unamhitaji babako Mtata wewe. Na
Wengine huwa wanamuita, mfano mama wanamuita bi mkubwa. Naenda kwa bi mkubwa.
inaweza ukamwita, ni cheo hicho.
Ah, ni cheo.
Unaweza kumwita naenda kwa bi mkubwa, naenda kwa mzee, naenda kwa bwana mkubwa. Hiyo iko sawa. Mama yako hiyo. Simuite kwa jina, hicho ni cheo, bi mkubwa ni cheo.
Au kuwakata jina.
Na ndio katika la yukanihima, hiyo kumkata mzazi wako jina, manake umempa AKA, unamwita
Kuwakata jina. Abdalla unamuita Dula. Dula.
katika hukumu ya maneno yanaruhusiwa kuitwa majina kwa kifupi ambacho kinakubalika katika dini au kwa kifupi kinachoelewa kwenye jamii, inaruhusiwa katika hukumu ya Kiislamu kumwita mtu ambaye kifupi chake jamii inaelewa, kifupi dini inakubali. Kwa hiyo Abdallah, Abdullah ukamwita Dula, sawa, kama jamii inakubali na ikiitwa hivyo itaelewa. Sasa kama unakataa, mwambie watu wangu, mimi sije mkaniita Dula, mnasikia? Mimi sio Dula, mimi ni Abdullahi. Niiteni jinsi ambavyo babangu alivyoniita.
Mo.
Ndio hiyo hiyo.
Mohamed anaitwa Mo.
Ndio hiyo hiyo. Kama watu wanaelewa Mo ni Muhammad na yeye anaridhika, sawa, lakini usimkate mzazi wako jina, ni katika makosa, kwa sababu utakuwa umempa AKA. Ukiikata hilo jina linakuwa na KA. Naam. Kulikuwa kuna mkono.
Ndio hii.
Na ndio Mudi, Mo. Lakini akiitwa Mo ni sawa, si mnyama. Naam,
Unamwita mama, unamwita mama na mama kwa jina labda la mdogo wako.
na ni kosa kumwita mama kwa cheo, ni kosa. Mama Omari, Mama Sungusungu, hata kama ndo mama yako, Mama Sungusungu, nimekuja. Hapana. Hiyo anaitwa na mtu mwingine. Wewe mwite tu mama yangu, mama yangu mzazi, mama yangu kipenzi, mama yangu hivi, mama yangu hivi. Mzee yupo? Namuulizia mzee gani? Babangu. Maana na wazee wawili hapa. Nina babu na nina baba. Baba yangu? Babako yupo. Tunateleza sana. Kwa hiyo tunawakaribia wazazi. Ya sita, al-ghadab. Al-ghadabu. Al-ghadabu. Al-ghadabu, kukasirika. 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 Ya sita, al-ghibatu.
Ya saba.
Ya saba, al-ghibatu. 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 Kufanyaje?
Wateta.
Al-ghibatu. Al-ghibatu kufanyaje?
Wateta.
Kuwateta, kuwasengenya. Nakuja ndugu yako bana, mimi nimemsikia baba anazungumza habari.
Kama ni kitu ambacho mzazi alikuwa anataka ufanye, anakupa maelekezo sawa. Nimesikia baba amekaa bwana. Yaani kumbe hayo yote tunayofanya si kwa mzee ni bure tu. Basi sikiliza hiyo puzi. Tulikuwa na Sheikh Musa leo. Kaja kunitembelea. Kuja nikajua sukari ya Sheikh. Zungumza kwenye kitabu, nimwambia nimkitafute. Wazazi wanawajua watoto wakiwa bado wadogo. Wazazi wanatujua sana. Jua huyu hapa sina mtoto. Na hata sisi kuna tunajua kabisa kwamba hapa nilitoa tu manii lakini sina mtoto. Au nyie hamjui jamani? Najua katika watoto 7, 8, 9, 10 najua kabisa kwamba fulani na fulani, lakini fulani huyu hata nikifa atasumbua sana wanaye. Hata kama usemi atasumbua ndugu zake. Hata kama usemi unajua huyu mtoto ni tatizo.
Sallu ala nabii.
Allahumma. Kwa hiyo usikae ukamteta mzazi wako. Mmoja kati ya maimamu anasema utesi ni dhambi kubwa sana, na kama ingekuwa ni kuna uhalali wa kufanya utesi, ningefanyaje? Ningewateta wazazi wangu. Ukimteta mtu anapata thawabu kupitia kwako, lakini kwa sababu jambo limeharamishwa. Ya nane, ihjaruhuma, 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 kuwahama.
Naam.
Ihjaruhuma, kuwahama. Mzazi anasema unaamua kuingia chumbani. Sema peke yake. Kila siku hayo hayo tu. Umemkemea hata kama ukisema mbele yake. Ihjaruhuma, kuna watu wamehama mji kabisa kwenda kuishi mji mwingine wa mbali kwa sababu ya kufanyaje?
Wakimbia wazazi.
Kuwakimbia wazazi. Hiyo ni kuwakemea. Yaani wewe kila siku unaandikiwa thawabu za kuwakemea. Wala tanharhuma, unawakemea. Kila siku ikipita unaandikiwa umewakemea wewe. Mimi naona nikae huku bwana. Nikaa pale kila tunagombana na baba bwana, tunagombana na mama. Nimeona nje zangu Ushirombo. Kosa. Kosa. Ya tisa, hiddatu. Hiddatu. Hiddatu an-nadhari. Hiddatu an-nadhari. Hiddatu an-nadhari, kuangalia kwa jicho kali. Hiddatu nadhari, kuangalia kwa jicho kali, kuangalia kwa kukunja uso, kuangalia kwa kughadhabu. Hiddatun nadhari, umemwambia mzazi wako, umemfanyia al-intihar, umemkemea, kukunja uso. Niitie fulani huko. Basi nenda tu baba. Nimeambiwa unaniita. Nenda. Kuna haja ya kuongea hapo? Au hamjaona? Si mmeona? Namuita mtoto, kaa hapo. Kaa. Hii pia inaingia katika hiddat nadhari. Baba ungesema tu mimi niko na kazi kule. Hiddatun nadhari. Ya 10, idebaru, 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 idebaru Huma idbaruhuma. Yaani kiama utakuta hata uso wako umeletwa pale na Mwenyezi Mungu. Kwani mimi nilimwambia chochote? Wewe ulituambia falatani hauma, usiwakemee, usifoke. Mimi sikufoka. Mimi nilikunja tu uso. Kwani nini? Mungu asema hiyo ni kukemea, nilikataa na hiyo ni ishara. Idbaruhuma ni kuwapa nini?
Mgongo.
Kuwapa mgongo wazazi. Idbaruhuma, kuwapa mgongo. Na kumpa mtu mgongo ni sehemu ya kufurahika au kasirika. Kasirika. Hata ndani ya majumba yetu ikitokea mnataka kula chakula cha
Sallu ala rasulillah.
Allah, nasahau hii siku.
Allahumma salli.
Shada.
Sheikh Musa unacheka chadako eh? Chadako eh? Sheikh Abdullah anasema chakula cha daku. Mnataka kula chakula cha daku, alafu kuna mtu anakuchelewesha kula kwa sababu hajanawa. Ukasirika unampa nini? Ah, basi basi. Sio hivyo. Sio bali, mbona unacheka? Inatokea hiyo. Wewe ushamkasirikia mke wako afu bado eti uko mgongo una sababu tu. Hata kwenye mafilmu yale ukiangalia wale wanaocheza movie, ikiwa umekasirikiana unamwona mtu kaondoka amempa mgongo, au anasema anataka useme nyuma yake. Kwa hiyo idbaruhuma ni katika makosa. Usimpe mzazi wako mgongo, ni kumkemea. Na mpaka wamesema wanachuoni, hata mmekaa tu hakuna lolote lile, ni lazima uangalie mzazi wako yuko position gani kutoka pale ulipo wewe. Kama huwezi kumwangalia hivi, mpe ubavu, lakini usimpe mgongo. Hiyo ni kama unamkemea mzazi wako. Kaa nyuma wewe, mtu wa nyuma nyuma. Na ndio maana kwenye gari kama kuna nafasi akae mbele, kama hakuna budi ndio anakaa wapi? Kwa sababu kumweka nyuma mke wako yuko mbele ni kumpa mgongo mzazi wako, ni kosa. Tunaingia 10 na ngapi?
11.
Leo tuzimalize. Tarkul ijabati, tarku al-ijabati, tarkul ijabati saria, saria, tarkul ijabati saria,
Hiyo T ikoje Sheikh?
ya te ya kamaria, tarkul ijabati saria, kuacha kufanyaje?
Kuacha kumuitikia kwa haraka,
Kuacha kufanyaje?
Kuitikia haraka.
Kufanya, kuwaitikia kwa haraka, kuacha kujibu mwito kwa haraka.
kumuitikia kwa haraka.
Tarkul ijabati saria. Sungusungu, sungusungu, wewe umesikia, na hata kuitika hujaitika, na hata kwenda hujakwenda, ile kukawia, wakati mzazi anayakini kwamba sauti imekufikia. Nani yuko hapo? We Chukie, niitie baba yako hapo. Salamu alaikum baba. Babu anakuita. Tuna kanuni mbovu. Unasemaje?
Nakuja.
Unamwambia umechelewa. Labda kama iwe dharura, unaingia uani, unavaa, unaumwa. Mzazi ni ti ile kuacha kumuitikia, hata kama utaenda baadaye, umemkemea. Tarkul ijabati saria, kuacha kumuitikia mzee kwa haraka.
Au kwa mfano shekhe anakupigia simu, mtu mwingine anaichukua anaiangalia, baba.
Napigiwa simu hivi dingi, tuendelee nini wewe pumbavu tu.
Mwambie bana, babangu ananipigia. Lalo, mlezi wangu, kipenzi changu, muombezi wangu, babangu. Salamu alaykum warahmatullahi. Tanguliza hivyo hivyo. Qaulun ma'rufi wa maghfiratun khairu min sadaqatin. Qaulun ma'rufi, maneno yale ya kurembaremba, yale maneno ya kurembaremba ni bora kuliko nini? Ha? Mrembe mzazi wako, umempa sadaka hapo. Ah, mwombezi wangu baba, mpenzi changu, mwandani, na kuitikia babangu, salamu alaykum warahmatullahi. Unasemaje? Na wala usimwambie kata nikupigie, kata simu piga. Au kama unajua hatoelewa utamwambia babangu kata nikupigie. Haichelewi hiyo. Labda kwa kuna dharura. Hata kama ni bosi wako, bosi, babangu ananipigia, unaniruhusu nipokee simu? Bosi muelewa atakwambia mpokea babako. Na hii inakwenda mpaka kwenye mzazi ameingia ndani ya nyumba ukaacha kusimama, ni kosa. Inaingia kwenye ijaba. Imeandikwa lakini sikutaka kuileta kwa sababu ilikuwa mengi. Mzazi wako akiingia ni lazima usimame. Tulikuwa tunasoma na Sheikh Musa, ila kwenye kanuni zinazokuzuia wewe. Anaingia mzazi wako mahakamani, wewe ndio hakimu, utasimama? Simami, sheria inakulinda. Kulinda. Anaingia benki, utasimama kaunta, na ikiwezekana muhudumie ukiwa umesimama, kwa sababu yeye atakuja kwenye window akiwa kakaa kasimama, kasimama, simama. Utakuja kuona kule katika adabu. Tarku ijabatihima saria, kuacha kuwaitikia wazazi kwa wepesi. Unazunguka zunguka, mkiwa anambia nasema baba anaita, nitaenda. Umemkemea. Ya ngapi tunaingia?
12. 12.
12. Kufru, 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 kufru wujudihima, wujudihima, kufru wujudihima, kufru wujudihima, kukufuru uwepo wao. Kufuru wujudihima, kukufuru uwepo wao, kutoridhika na uwepo wao. Na hii wanasema wanachuoni, hususan lil umara, hasa kwa viongozi, hii inawapata sana. Kuna kiongozi akiwa mahala, baba yake ni mtu wa kawaida kama mimi tu, simple man. Bana, kuna mzee hapo, bwana mpeleke kule sura, bana nina watu bana hapa sana, niko na marisi hapa sawa, baba bana. Umefanya al-intihar, umemkemea babake. Kuna wengine anambia kabisa, baba bana, mimi najua kama una matatizo mpaka uje kazini. Yaani uonekano babako kazini unaona ni mbaya. Na mpaka kuna watu wengine wamekwenda mbali kabisa, wazazi wao walihusia wakifa wakazikwe makwao kwake baba yake, lakini wameshindwa kuwapeleka kwa sababu hakuna maisha kule. Atakwenda utaelewa bana, sikia hapo. Kufuru wujudihima. Tunafanya haya, tunayafanya. Unafikua huwezi kukaa na mzazi wako kwenye meza ukala naye. Mpelekeni mzee kule. Nani amekwambia hiyo? Inayofuata 13.
13.
Sheikh Isa, kamera yako itazima. Wadu'u rijli Wad'u rijli, wad'u rijli ala rijli, wad'u rijli ala rijli. Usifikie Mungu anasema tu usiwaambie maneno hivi mabaya. Mungu haishii hapo, inakwenda kabisa ndani huko. Wad'u rijli ala rijli ni kufanyaje?
Pandisha mguu juu ya mguu mwingine.
Kuweka mguu juu ya mguu mwingine. Umekaa na baba yako, unachukua mguu unapandisha, unaweka nne. Shenzi kabisa. Na mwingine anaweka mguu haitoshi, anabembea hivi. Mwenyezi Mungu amesema wala tanharuhuma, hiyo ni al-intiharu. Najifanya bosi mbele ya mzazi wako wewe. Ni ushenzi tu. Wad'u rijli ala rijli, kuweka mguu juu ya mguu mwingine. Hata kama baba yako atakwambia nataka tupige picha, hebu sogea sogea, pandisha tu mguu, pandisha hapa, pandisha. Lazima muulize, baba, unaniidhini? Kwa sababu sheria inafanyaje? Inakataa katika heshima zake, inakataa. Acha hivyo. Tunapenda kunyoosha miguu, ni kosa. Maddu rijlaini amama walidaika, ni kama hukumu yake ni hii. Kunyoosha miguu mbele ya wazazi ni kosa. Sasa hatunyooshi tu, unanyoosha alafu
Pandanisha.
wad'u rijli ala rijli, kuweka mguu. Sasa haitoshi, umeweka mguu juu ya mguu mwingine alafu unachezesha hapo. Nilimfokea mtoto mmoja mbele ya mzazi wake, na ni mgeni, ni mgeni tu. Sheikh, vipi? Kafanyaje kijana? Nikamwambia hujaona? Kaambia ni aya, huyu anavunja aya mbele yangu, siwezi kubali. Basi baadaye bwana mzee akanambia, watoto wangu bwana ndio hivyo. Sheikh, ili umeona ni dogo ili dogo ili. Lapo bana, mimi watoto wangu unaona hivyo wavae stara, nishasema sana Sheikh. Sasa mzazi aishasema sana. Si umeangamia wewe. Tumalize ya mwisho. Rukubuka, rukubuka. Yaani hatuchomoi ili somo hatutoki. Rukubuka wahuma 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 yatakallamani, wahuma yatakallamani. Na hapo kuna A na B. Rukubuka wahuma yatakallamani, rukubuka wahuma yatakallamani ni kufanyaje? Rukubuka ni rakiba, ni kufanyaje?
Kupanda.
Kupanda. Wazazi wanaongea, we unaamua kuingia kwenye gari. Rukubuka wahuma yatakallamani, mzazi hajamaliza maelezo. Na kwenye kitabu hicho As-Sulukul Ijtimai wanasema kupanda hali ya kuwa wazazi wako wamesimama chini. Mzazi kasimama hivi. Sasa ustadhi, kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Unajua sawa baba, tumeelewana tu, nitakupigia. Kosa ni kosa. Na hata kwenye gari kupanda wewe kwanza, wenyewe hawajapanda ni kosa. Kupanda hawajapanda alafu akafunguliwa mlango na mtu mwingine ni kosa. Sheikh Musa ameona kwenye kitabu hayo. Darasa letu leo halina visa.
Hii shekhe sitakuwa pamoja na kuondoka.
Hii kupanda kama uko nao unazungumza wewe ukaondoka, wao bado wanazungumza,
Hawajamaliza mazungumzo ambayo walikuitia una ndio.
unajifanya una hasira.
Hiyo ni katika ile hijaru umewahama, ilibaru umewapa mgongo. Mwache mzee aseme. Mzee anakupiga, mwache tu. Katika vitu ambavyo vinanisikitisha mimi ni mzee wake anataka kuniadhibu, nikakimbia. Na nyuma, lakini wakati huo mjinga, niko darasa la 5 si la 4. Kimbia tena, sikukimbia tu ikutosha, nikapasua na ua. Nikosa, ni makosa. Wakasema umekimbia na ikutosha, umevunja ua wangu, ni makosa.
Sallu ala rasulillah.
Lakini nikaa nimeshakuwa wazima, nikamkumbusha, nikamwambia katika vitu ambavyo nakumbuka babangu nilikosea, hiki nilikosa. Akanambia nishakusamehe kwa sababu ilikuwa ni utotoni, lakini kiyama itakuja, hiyo itakuja, itakuwa imeandikwa kwenye kitabu hiyo. Wa inna alaykum lahafidhina ya'lamuna ma, itakuja hata kama ilishasamehewa. Sasa inaweza ikaja ikazungumzwa, hautaingia motoni, lakini ukapata khizyu. Sababu mtu yoyote ambaye kiyama ile yauma tubela, mtu yoyote ambaye siri itazungumzwa, siri yake itazungumzwa, hata kama hakuingia motoni ni kasoro, unatakiwa uende umepita. Kwa usione mimi nilimkosea babangu mdogo, lazima ukae uone yuko hai, umkumbushe hiyo, umkumbushe. Kwa mimi nilipinga mengi kwa sababu nilikimbia, kukupiga ukazuia ni kosa. Kwa hiyo mimi nilikimbia kabisa. Kwa
Kuna moja Sheikh, mathalani tumezaliwa tuko wengi.
na ndio.
Sasa.
Hebu tuishie hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.